Ndugu zangu, rais ni taasisi. Rais ni taasisi. Rais, wanaomchukulia rais kama mtu tu wa kawaida, hawa wanatakiwa wakapimwa akili. Rais amebeba taifa la Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kuwa ni rais, lakini pia ni mwanamke. Inawezekana wako watu ambao wanachukulia nafasi yake ya urais tu ya kawaida kawaida, wanamchukulia kama mtu wa kawaida. Wamekuwa wakitoa mambo ya kijinga kijinga, mambo ya hovyo hovyo. Hivi juzi tumeona wamechoma picha kanga zenye picha ya rais. Hili ni taifa ambalo linatawala kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zake. Ninaomba Wanachihanga na wote tuliopo katika mkutano huu tulaani vitu hivyo ambavyo sio vya kistaarabu. Tulaani kwa umoja wetu. Hii sio Tanzania tulioizoea. Watu wamekosa hoja, wamebaki na vitu vya kipuuzi, na watu wa aina hiyo ndio wanataka kuomba nafasi za uongozi. Wakataeni.
Sana.
CCM oye! Watu wanakosa hoja, wanachoma picha za rais, wanamtukana rais. Rais amewafanyia kila aina ya kitu alichokuwa akitaka.
Sana sana Mbaraza.
Watu hawana shukurani.
Sema Mbaraza.
Watu wazima ambao wamelelewa vizuri, lakini hawaeleweki wanataka nini.
Tamaa ya madaraka.
Natoa wito kwa wanawake wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa wilaya hii ya Dodoma mjini, tumlinde rais kwa wivu mkubwa.
Tunamlinda mama.
Tumlinde rais kwa nguvu zetu zote na tumsemee mahala popote na kokote tunapokuwa. Wanawake oye! Tusikubali rais achezewe chezewe kiujinga ujinga. Rais ni kiongozi, na vitabu vya dini, Qurani, Bible zinaelekeza tiini mamlaka kwa sababu zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Wanawake oye! Wale wenye vitabia vya kuvuruga vuruga mifumo iliyopo, inawezekana pia hawana hata misingi ya dini. Inawezekana pia hawajalelewa vizuri. Warudi wakalelewa vizuri, au warudi makanisani au kwenye vyombo vya taasisi za dini wakajifunza vizuri namna ya kuishi kistaarabu ndani ya jamii zilizostaarabika. Wanawake safi, kemeeni vikali waheshimiwa madiwani, msikae kimya.
Ndio. Kweli. Sema Mbaraza.
Nyie ni mafiga matatu, yuko diwani, yuko mheshimiwa rais, yuko mheshimiwa mbunge. Msikubali watu hawa wachezewe, kwa sababu wanawawakilisha nyie.
Ni kweli Mbaraza.
Msiwavuruge, acheni wafanye kazi. Mkileta vurugu mahala panapo tunapoishi patashindwa kutawalika, na hatutakubali mtu yoyote achezee amani ya eneo husika, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, sijui tawi, sijui wilaya, mpaka hatutakubali.
Sana.
Hii ni Tanzania, hauwezi kuilinganisha Tanzania na nchi nyingine yoyote duniani. Wanawake oye! Sisi wanawake jana kupitia mwenyekiti wetu wa UWT tumelaani vikali. Tunaomba wanawake pia wa ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya mashina, endeleeni kulaani vikali watu wenye viashiria vya kuleta vurugu ndani ya jamii. Vurugu hizo hazitawaumiza wale wanaofanya vurugu, kwa sababu wao wanaruka na ndege wanaenda Dubai. Vurugu hizo zinakuja kuwaumiza wanawake maskini, wanawake wanyonge, pamoja na watoto, pamoja na wazee. Wanawake oye! Zinakuja kuwaumiza huku chini. Sawa ndugu zangu, wenyewe wanaongoza maandamano ni viongozi wa maandamano, wanataka kufanya vurugu, wanataka kumwaga damu, lakini wanaoumia ni sisi huku chini, vijana, wazee, walemavu pamoja na watoto, lakini na wanawake. Na zaidi unaweza kukuta wanawake wengine wako wajawazito watapata mateso. Sasa wakati tukiadhimisha wiki hii, Hatukubali, hatutakubali na tutawapinga vikali. Wanawake oye! Huo ni ukatili wa kijinsia. Ukatili sio lazima mtu akuue. Ukatili ni pamoja na chuki zisizokuwa na sababu. Na nyie ni waombe ndugu zangu, acheni chuki katika nafasi zenu. Shikamaneni. Viongozi wa matawi shikamaneni. Viongozi wa kata shikamaneni, waheshimiwa madiwani shikamaneni. Msikubali kugawanyika. Chianga safi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tusiposhikamana tunakuja kuachia magepo ambayo wengine watachukua, watatuadhibu. Kwa hiyo tuingie kwenye uchaguzi tukiwa tumeshikamana ili tuweze kuchukua vile vitongoji, mitaa, vijiji viende kwa Chama cha Mapinduzi.
Sema sema.
Chianga safi. Maadhimisho oye! Tupinge ukatili, wameongea watu walionitangulia. Pingeni ukatili ndugu zangu, baba zangu, wadogo zangu, wanangu, achaneni na watoto wa kike. Imefikia hatua tunafanya mambo ya ajabu ndugu zangu. Wanawake tuwalinde, lakini pia na wanaume tuwalinde.
Sana.
Wako watoto wa kiume wanalawitiwa, lakini wako watoto wa kike wanalawitiwa. Na hivi karibuni tumeshuhudia watoto wadogo wanabakwa hadi wanakufa ndugu zangu, kama huku Chianga hamjasikia. Tumezika mtoto wa miezi 6 juzi, mtoto wa kike amebakwa na baba yake.